Tweak na nifuate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hakusema you must do it. Bwana Yesu asifiwe. Alisema wale. Haleluya. So today God is with us. Hallelujah. God is with us today. Bwana Yesu asifiwe. Brother, you see, maandiko yanasema kuwa ole wenu wanaoishi katika ulimwengu, manake shetani ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati maandiko yanasema ole wenu wanaoishi duniani, manake shetani ameshuka. The Bible lets you understand that you are in the war. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ameshuka akiwa na hasira tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The Bible lets you understand that the devil is here on earth. Na amekuja kuhangaisha. Just like John 10:10 inasema, amekuja kuharibu, kuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wakati shetani amekuja katika huu ulimwengu, kuna mambo mengi amekuja kuyaleta. Haleluya. There are so many affliction ambayo amekuja kuleta kwa mwili wako. Just like the Bible says he cannot touch the spirit, but he can deal with the body. Hallelujah. There was a time there was sons of God standing before the living God, and the devil was present as well. Bwana Yesu asifiwe. That lets you understand that even if we are here in the church worshiping, even the devil is around here. Bwana Yesu asifiwe. The devil is not far from you. The devil is around you. And the devil is following your steps. Every single step you make, he also makes double your steps. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because he wants you. Maandiko yanasema kuwa walipokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wana wa Mungu. What do we mean when we say the sons of God? When we say the sons of God, we are speaking about the flesh and we are speaking about the blood. So when the devil was before the living God, God is a spirit and the devil is a spirit. The one who can see the spirit is the devil. Bwana Yesu is God. Bwana Yesu asifiwe. Because the spirit, listen, the devil is a spirit and God is a spirit. Kwa sababu John 4:24 inasema nini? Inasema kuwa Mungu ni roho, ni roho, na wanaomwabudu ni lazima mwabudu katika roho na ukweli. So what can see the spirit is only the spirit. The spirit. That's why when we pray to God, we tell God to give us the inner eye so that we can be able to see the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Now we have different kinds of the spirit, but the major spirit here is the evil spirit because he is the father of all the spirits. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Bible says you are of your son, you are of your father the devil, because he lied from the beginning. Bwana Yesu asifiwe. So if there are some who are the sons of the devil, or the devil calls them the son, then that means kuwa even as we are seated here, we have them. Since the devil can appear before God, he has also organized his people to appear before God. And that's why anasema nini? Anasema marvel not, kwa sababu ana uwezo wa kubadilika na kuwa malaika wa kweli na kusimamisha watumishi wake kwenye madhabahu, na pia watahubiri injili ile ile ambayo pia sisi tunahubiri. Bwana Yesu asifiwe. So hebu angalia Ayubu. Ayubu alikuwa mtu kama sisi. He loved God, he feared God. Bwana Yesu asifiwe. But one day when the sons of God walikuwa wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, shetani akatokea. Na wakati shetani akatokea, Mungu alimjua. Maanake shetani ni roho na Mungu ni roho. Ni roho. Lakini the type, Bwana Yesu asifiwe. The nature and the type. Now when we speak about the spirit, we speak about the nature and the type. The type. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The nature of God is what? Now, God is a spirit and the devil is a spirit. Bwana Yesu asifiwe. But they differ in nature. Bwana Yesu asifiwe.
The type of God. Wakati tunasema kuwa Mungu ni roho na pia tunasema shetani pia ni roho. Kwa sababu gani? Maanake wakati wana wa Mungu wako mbele ya Mwenyezi Mungu, shetani alitokea na Mungu akawaona. So there is a nature of God. The nature of God is holy. Bwana Yesu asifiwe. And the nature of the devil is evil. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But hebu angalia, shetani hana uwezo juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia nenda. That lets you understand kuwa everything that the devil does, he does not do it according to himself. Bwana Yesu asifiwe. He had someone that sends him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And that someone that sends him is the highest power. Even though we have the powers, but there is a highest power. And this highest power is the power of God. Of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So wakati shetani ametumwa kwa Ayubu, akaanza kumtesa Ayubu. Now, the afflictions za Ayubu zilikuwa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And that is what we are passing through today. Bwana Yesu asifiwe. We are passing through the things that the devil has sent to us through God. Bwana Yesu asifiwe. God understands our faith and God knows us very well. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Just like Ayub was known before the living God. The living God. But why would God allow the devil to torment Ayub? Bwana Yesu asifiwe. Why would God allow the devil to torment God? Leo hii tuko katika hii kanisa. Just because you are tormented, it doesn't mean you don't know God. Bwana Yesu asifiwe. Just because you are passing through difficulties, it doesn't mean you don't know God. Bwana Yesu asifiwe. Just because there are some sickness in your house, that doesn't mean that you don't know God. Bwana Yesu asifiwe. Just because your marriage is trembling, Bwana Yesu asifiwe, it doesn't mean that you don't know God. Bwana Yesu asifiwe. You might have the faith that Ayub had, Bwana Yesu asifiwe. But God might allow something to happen into your life so that others can see and know that God is always alive and God can do it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kubalia kitu kitendeke ndani ya maisha yako ili kupitia katika kile kitu wengine wajue kuwa Mungu yupo na Mungu anaweza katenda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna watu wanalia ndani ya maisha yao, kuna watu wanateseka, alafu wanasema Mungu ametuacha. God will never leave you. As long as you are with God, God is always with you. Bwana Yesu asifiwe. But the very moment you leave God, God leaves you too, because you don't want him. And if you don't want him, do you think he will force himself on you? No. Bwana Yesu asifiwe. If you leave him, he shall leave you too. But if you stand with him, he shall stand with you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You stand with God, he stands with you. You leave him, I'm telling you the truth, he's going to leave you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You see, kuna so many cryings. And these cryings is because we don't have faith. We don't believe anymore. Maandiko yanasema, look unto me and you shall be saved. Believe on me as the scriptures have said. And I'm telling you, Bwana Yesu asifiwe. Jesus told Mary, Mary, do you believe? Then Mary said, yes. Then I'm telling you, if you believe on me, even if you die, you shall live again. Again. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And some of you say, how will I live again when I'm dead? Bwana Yesu asifiwe. That lets you understand that the devil has no power in your life. Either has no power in your death. Bwana Yesu asifiwe. The devil deals with the body, and when he comes to kill, he kills the body. And the Bible says whatever that goes, the Bible says the body shall go back to the dust, but the spirit shall go back to whom who created it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So it doesn't matter how many times the devil is going to deal with you, kill you. It doesn't matter How many times the witch doctors are going to deal with you. It doesn't matter how many times the wizards are going to play with your life. But what matters, are you able to live again? Bwana Yesu asifiwe. Are you able to live again? Hallelujah. So when we believe on Jesus Christ, we are going to live again. There is the first death and there is the second death. Bwana Yesu asifiwe. The first death is only an appointment, but the second death is the anger and vengeance of God. Of God. Bwana Yesu asifiwe. And even the Bible says, even the devil shall be cast in the lake of fire.
Fire.
In the lake of fire. Now, what is the lake of fire? The lake of fire. What is the lake of fire? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunaongea about the lake of fire, tunaongea kuhusu tuseme ziwa ambalo moto unawaka na unatembea kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo maandiko inasema halina mwisho. Hallelujah. So when you are thrown there, you are not going to come back. But the Bible says when you look at me, you shall live again. Maandiko inasema wakati unaniangalia utaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. There is a man, a soldier who was standing before Jesus Christ wakati Yesu alikuwa anasulubishwa. Then after then akaangalia na akasema kwa kweli huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He endured pain because of you. He was suffered whippings because of you. Bwana Yesu asifiwe. He even cried and he was crucified amongst the thief, the sinners, but he was not. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now maandiko inasema kuwa tukimtazama tumepata uponyaji. Wacha tufungue katika kitabu cha Isaya 53. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wamepata Isaya 53 mstari Isaya 53 mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5.
Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, simpigie Yesu makofi. Hebu angalia Isaya alikuwa mtu wa aina gani? Isaya alikuwa nabii. Alafu Isaya anakuja kuongea mambo yatakayotendeka katika maisha ya kawaida katika siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Alijaliwa kuyaona na akawaeleza kabla hayajafika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema nini? Akasema but he was wounded for our transgressions. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, how did the wound come to Jesus Christ? The wound came to Jesus Christ on the time of crucifixion. Bwana Yesu asifiwe. But before crucifixion, he had no wound. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And on his side, he was pierced. And out of his side came out blood and water. Bwana Yesu asifiwe. And the blood and water was used to redeem you from your sinning, your iniquity. Bwana Yesu asifiwe. Manake kabla ya yeye kukufa msalabani, dhambi zilikuwa bado ziko ulimwenguni. Manake maandiko inasema we are redeemed by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa hebu angalia, the body acted like a container that Keeps the blood on the body. And the reason why that blood had to come out was to save you. Bwana Yesu asifiwe. Was to save you. To save your gossiping. To save your arrogance. To save your witchcraft. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He was to save your bad behaviors. And that's the reason he had to be crucified, so that he can call you, come to me. So that he can tell you, when you look unto me, you shall be saved. The cross was there. And when that man looked at it, he said, actually, he was the man, he was the Son of God. What do you say today? Bwana Yesu asifiwe. He died because of you. He died because of your anger. He died because of your envy. Some of you are here, but you are full of envy. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenu mko hapa lakini mioyo zenu ni kama zile za nyoka, the serpent. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenu mko hapa lakini hapa mmeketi tu, lakini mko wajanja zaidi ya hata yule shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Why are you looking at me like that? I'm telling you the truth. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia ukweli. Kuna watu mko hapa lakini mioyo zenu zimekauka kama ukuni wa moto. Hata ukiona mtu wapata shida huwezi mtazama, ajitetee mwenyewe na wewe enda zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema nini? Unaponitazama, haleluya, utapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuambia unaponiangalia utapata healing. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kupigwa kwake tumepata uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Why do you cry in your life? There are so many things that are happening in your life. You don't have to cry. God says, keep moving. Endelea. Manake, that's the same way I was with Moses. That's the same way I'm going to be with you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It doesn't matter what kind of tribe you come from. Let me tell you, as long as you believe on God, everything is going to be okay with you. Bwana Yesu asifiwe. As long as you walk together with Jesus, everything is going to be simple with you. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hallelujah. Hata kama watakupiga vita, hata kama watakufanya usionekane kama mtu, lakini Mungu anasema sitakuacha. Kama vile nilivyokuwa na Musa, nitakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliteseka katika jangwa. Musa aliwekewa kila shida yote ya watu. Musa alitwikwa mizigo yote, lakini Musa akasimama na akasema, Baba, hakika nitakuwa na huyu Mungu, na kama Mungu amenichagua siwezi nikawawacha, na kama Mungu amenipa nguvu, basi sitarudi nyuma, nitaendelea kutembea, maana yeye ndio mpaji, yeye ndio mpaji. Listen, you don't have to look. Usiangalie huku na huku, usiyumbe yumbe, but nakwambia kuwa na msimamo. Maandiko yanasema, who will stand for me? Who will stand for me? Ni nani atasimama kwa niaba ya Mungu aambie hawa watu makosa yao? Haleluya! Wacha nikwambie, your preacher is not telling you the truth. Your preacher is lying to you. Your preacher is not giving you what is right. Let me tell you, he is holding your hand to the grave. He is holding your hand to the grave. Tell him to tell you the truth. The Bible says, rebuke them so that those who hear may fear God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Rebuke them so that those who hear may fear God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We are not going to play with the word of God. The challenges are there and they are meant to be. Bwana Yesu asifiwe. The challenges did not come to animals or for the animals, but it came for human beings. Bwana Yesu asifiwe. God chose you. God chose you. And when God chose you, when God gave you Life. He told you now you can name these animals, and you named the animals. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema katika njia ya uzima wa milele hutapata wanyama pale. Katika njia ya uzima wa milele wewe ndio utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haukumtafuta Mungu hautawahi onekana pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema nini? Wanaoniita kwa jina langu, iwapo kama wataomba na kuniamini, basi nitasikia sauti yao na nitakuja kwa usaidizi wao, na hata nitaponya nchi yao. Nchi yao. Nchi ni nini? Nchi ni ulimwengu. Na ulimwengu shetani alianguka pale, na alipoanguka katika ulimwengu akaleta maradhi ya kila aina. Brother, you drink. Brother, you smoke. Even though you went to school, you have a degree, you have a PhD, but can't you just read something small? Katika ile package ya sigara, kwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Bwana Yesu asifiwe. You don't listen kwa sababu kichwa chako kimekauka sana. Bwana Yesu asifiwe. You don't listen manake wewe haumtumainii Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You don't listen manake you have left God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiza tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza tu kidogo. Wacha nikwambie, ukisikiza you will stand for something. Utasema mimi. You see, Hezekiah alisimama na Mungu. Na hata kama wakati aliambiwa Bwana, panga mambo yako manake utakufa, he had something to say to God. Hallelujah. What will you tell God? What will you tell God? The time is coming and the time is not far. It is nearby. Maandiko inasema atakuja kama vile mwizi. Haleluya. Atakuja kama vile mwizi. Na vile tumeketi hivi, vile tunatembea, vile tunazunguka na vile tunakaa, ndio mambo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema be ready. Be ready. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Why are we crying? Why are you crying? Continue with the journey. Why are you crying? Continue with the journey. The sickness that is in your life is not meant to be everlasting. The tribulations that you are passing through is not meant to be forever. You are seeking for the job. It doesn't mean you will not eat because you have nothing. God knows that you are tarmacking. God knows that you are walking. God knows that you are looking for it. But just the right time is not yet. Because when the right time comes, you are going to get that job. Bwana Yesu asifiwe. When the right time comes, the healing is going to come into your house. When the right time comes, you are going to get a good wife. Hallelujah. When the right time comes, unaenda kupata mchumba mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Saizi unaweza sema why have I been forsaken? God has not forsaken you. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninakuita. Anasema come to me. Bwana Yesu asifiwe. Come to me. Wale ambao wamebebwa na mizigo mizito na nitawapumzisha. Wewe unadhania mzigo mzito ni gunia la mahindi ama gunia la simiti lenye unaweza weka kwa mabega? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Those are the challenges, those are the tribulations, those are the sorrows, the pains that you are passing through. Bwana Yesu asifiwe. Every kind of trouble that comes into your life is a burden. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord is calling you, come unto me and I'm going to save you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anasema believe on me and I will save you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anasema believe on me and I am going to save you. I am going to save you. Hakuna hata mkono utakao kuziba wakati Mungu atakuja na anajua wewe ni wake.
Hakuna hata vita vinavyokufikia saa hizi vitakufikia wakati Mungu anakuja na anajua weni wake. The only thing is perseverance. Hallelujah. The Bible says God is a long suffering. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua dhambi zenu, lakini yeye ananyenyekea kabisa, anawaangalia. Iwapo kama kuna mmoja wenu ataangalia na aseme kwa hakika, mimi nataka kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Do you think just healing comes in your life? No. A witch doctor anajua ni nini ambacho kinafanya. Anafanya. You see, anakuja na kuangalia. And out of fear anakuambia hapa mahali hutapaweza. Kwa nini? Kwa sababu hapa mahali kuna wachawi. And out of fear wewe unaanza kusema ah, kweli siwezi weka hapo biashara. Why? Because wachawi wako wengi. You see, he goes, he has tricked you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He is the father of all liars. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We are sick. The Bible says if the head is sick, the whole body is sick. Is sick. Because the head controls the body. The head has the mind that controls the body. Bwana Yesu asifiwe. So when the head is sick, the whole body becomes sick. And when the whole body becomes sick, it needs healing. Bwana Yesu asifiwe. And where is the healing going to come from if you don't know where it is supposed to come from? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kuwa wataamini vipi kama hawajui wanamwamini nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kila mmoja amenyenyekea. Haleluya. Hivi ndio wana wa Mungu walikuwa wamenyenyekea wakati shetani anaonekana. Wakati shetani alionekana, Mungu akamuona. Na wakati Mungu akamuona akamuuliza, umepitia mtumishi wangu Ayubu? Hebu imagine mtumishi wangu Ayubu. Hiyo inamaanisha kuwa hata mtumishi wa Mwenyezi Mungu umepanda madhabahu ukapanda mpaka ukafika pale juu. Be very careful because the devil can always come for you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So we need to stand for the Lord. We need to stand for the Lord. We need to stand for the Lord and not for the human being. We need to stand for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We need to stand for the Lord. Tunahitaji kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We need to stand for the Lord. How are you going to stand for the Lord if you have refused to see that Lord? Bwana Yesu asifiwe. How are you going to stand for the Lord? How are you going to stand for him? Bwana Yesu asifiwe. Psalms 14. Psalms 14.
Kuanzia ngapi?
Psalms 14. Psalms 14 verse 2.
Biblia inasema ya kwamba toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza, wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna atendaye mema hata mmoja. Maandiko inasema sisi wote tumetenda dhambi, na ikasema mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema Yesu amekuja ili kutupatia uzima, na si tu uzima, bali ni uzima tele. Bwana Yesu asifiwe. That lets you understand that even though you have this life, you are going to have another life. Bwana Yesu asifiwe. Only if you believe on him, you are going to have a second life. And the second life is what is important.
Not this life. Bwana Yesu asifiwe. The life that we are living has so many sorrows. But the second life, the life that has no sorrows. Bwana Yesu asifiwe. That is the life that has no pain. That is the life that has no crying. So you have to stand for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Just stand for the Lord. It doesn't matter how, but stand for the Lord. Stand for the Lord. Stand for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukasimame. Please stand for the Lord. Simama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mawimbi yanakuja, lakini utakaposimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi yanakuja, lakini utakaposimama basi utaokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukasimame tu, waimbaji tafadhali. Waimbaji tu, nipatie just one worship song. Just one.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Haleluya. Ni Yesu wa kuabudiwa, wala hakuna mwingine.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, imba ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Tafakari ndani ya maisha yako. Who are you worshiping? Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Je, chagua leo hii utamtumikia nani? Asante Bwana. Ni Mungu peke yake anaabudiwa.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
Bwana Yesu asifiwe. Hata mume wako haabudiwi, hata mke wako haabudiwi, hata mchungaji wako haabudiwi, hata mama kanisa haabudiwi, lakini ni Mungu peke yake anaabudiwa.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza,
Asante Baba, asante Jehova. Nataka nikwambie leo kuwa Mungu anataka umwabudu.
wewe,